Kwa hivyo tuanze kusaisha, kubainisha maneno katika sentensi. Nilikwenda shuleni juzi. Wakati unaandika sentensi hiyo nilikwenda juzi, na nilikueleza ukiambiwa kwenye mtihani utapata nilikwenda shuleni juzi. Sasa wakati utapata nilikwenda, sikiza, nilikwenda ni kitenzi, si ndio? Shule ikiwa peke yake, shule hivi ikiwa peke yake ni nini? Ni nomino, si ni sawa? Ikiongezwa ni inakuwa nini? Kielezi. Juzi bado ni kielezi. Sasa umejua hapo, huko unajua juzi pia ni kielezi. Shule ikiwa peke yake ni nini? Nomino. Ikipachikwa ni inakuwa nini? Kielezi. Hata darasa likiwa peke yake, darasa hivi, nitakufunza wakati nakufunza aina ya vielezi. Darasa ikiwa peke yake inakuwa nomino. Ikipachikwa ile ni inakuwa nini? Hata kabati. Kabati ikiwa pekee inakuwa ni nomino. Ikipachikwa ni inakuwa ni nini? Kielezi. Si ni sawa? Kwa hivyo ya pili, lo. Kumbe wewe ni mwizi. Lo ni nini pale? Kisishi lo. Kisishi. Si unajua ni I. Lo, si ndio? Kisishi kinaonyesha hisia. Kumbe wewe ni mwizi. Kumbe wakati wote ni kiunganishi. Kumbe. Unaandika pale chini kiunganishi. Wewe ni nini? Kiwakilishi. Wewe ni kiwakilishi. Kisha kuna ni mwizi. Ni wakati wote tunakiita kitenzi kishirikishi kipungufu. Ungejua. Nikifunza aina vitenzi nitakufunza. Hiki ni kitenzi kishirikishi kipungufu. Mwizi ni nini? Nomino. Vizuri. Tuko pamoja? Sentensi ya tatu, nani aliandika riwaya hiyo? Nani? Nani ni nini? Kiwakilishi. Kimesimama badala ya nomino. Badala ya kutaja jina ya huyo unasema nani, si ndio? Nani aliandika? Aliandika ni nini? Kitenzi. Vizuri. Riwaya ni nini? Nomino. Kwa sababu inasema riwaya hiyo, hiyo inaelezea zaidi kuhusu nini? Nomino. Kwa hivyo ni nini? Kivumishi. Kivumishi. Kisha twende, Juma alijificha hapa. Juma ni nini? Juma ni nomino. Alijificha kitenzi. Hapa kielezi. Tulisema kielezi kinaelezea zaidi kuhusu nini? Kitenzi. Kinaelezea zaidi na kinakuja baada ya, kinaelezea zaidi kuhusu kitenzi, kivumishi na kielezi kingine. Tuko swali sasa la tano. Walifurahia ushindi. Walifurahia ni nini? Kitenzi. Si walifurahia? Si ni tendo? Walifurahia nini? Ushindi. Ushindi ni nini? Nomino. Vizuri. Swali la sita. Amekunywa chai kwa mkate. Amekunywa ni nini? Kitenzi. Chai ni nini? Nomino, si ndio? Kwa tulisema ni nini? Kihusishi. Ni kihusishi, si kiunganishi. Uhusiano, kinaonyesha uhusiano wa chai na mkate. Alafu mkate ni nomino. Haya, Farida. Farida na Kamau walikwenda nyumbani. Farida ni nini? Na Farida na ni nini? Kiunganishi. Farida ni nini? Walikwenda kitenzi, nyumbani kielezi. Vizuri. Nyumba nilisema ikiwa peke yake nomino, kipachikwa nini inakuwa nini? Kielezi. Farida na Kamau, wakati huo hapa itakuwa kiunganishi. Farida na Kamau itakuwa ni kihusishi. Inaonyesha uhusiano wa Farida na Kamau. Wakati kinatumiwa kuunganisha nomino na nyingine, hapa hakuna kuunganisha kwa pale, ni kihusishi h. Kwa hivyo Wakati unasema Farida na Kamau walikwenda nyumbani, Farida ni nomino na ni kihusishi, inaonyesha uhusiano. Kamau ni nomino, walikwenda kitenzi na nyumbani ni kielezi. Si ni sawa? Tuko pamoja?